Kwingineko, mtazamaji, raia mmoja wa taifa la Canada analilia haki baada ya kufurushwa kwenye nyumba aliyokuwa amenunua mwezi Septemba mwaka huu katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Kulingana na raia huyo anayefahamika kama Belek Veronique, alinunua nyumba iliyomgharimu euro 115,000 na alikuwa tayari amelipa nusu ya pesa hizo kabla ya wauzaji wa nyumba hiyo kumfurusha. Mwanamke huyo alidai kuwa mkataba wa kuinunua nyumba hiyo ulikuwa umeweka malipo yakamilike chini ya muda wa mwaka mmoja, lakini kilichomshangaza ni kwamba wawili waliokuwa wanamuuzia nyumba hiyo walitaka alipe pesa zote kabla ya mwezi wa Oktoba. Wawili hao wa asili ya Italia tayari wanakumbwa na kesi ya kuwalaghai Waitaliano wenzao shilingi milioni 32 na kesi yao iko mahakamani Kilifi.
Because if I'm not, they tell me since the beginning, oh, you have a contract. What is the problem? They sign that you pay. Yeah, but if you do bankrupt, I'm nothing. If you die, I'm nothing with this house. And one day you can do exactly what you do to me today and kick me out of the house saying, where is your name? Where is your name in the system of Kenya? Ah, Canadian girl, just go back home. I don't want this happen. And I don't want this happen to nobody. All the owner have to have their title.